Hii ni faida tukufu. Idha saalta fasalillah, isal anta binafsika wala taqul ya fulan udu Allah li. Hii ni dalili kwamba jitahidi unamuomba Allah dua wewe, usimfuate mtu fulani niombee dua, kwa sababu dua ni ibada. Ukienda kwa mtu mfano akuombee dua, Allah akurahisishie uowe. Ibn Uthaymeen ndio anasema umejizalilisha Allah kwake vipi? Ulimuomba kiumbe. Kwa Ibn Uthaymeen akasema naam, zipo hadithi ambazo watu wanaambia mtume aombee dua. Akasema baada ya maneno marefu, isiyo inatokea mara nyingi, jiombee wewe. Almuhimu anna suala alghaib addua ghairu marghubun fihi, kumuomba mtu akuombee dua si jambo linapendeza sana. Hii hadithi ni ishara hilo jambo. Idha saalta fasalillah, ukitaka kuomba jiombee mwenyewe, usi kama Wakristo anaenda kwa padri, niombee kwa Mungu. Jambo lolote unalolihitaji dunia na akhera, likubwa lidogo, omba dua, omba dua. Usiwe sasa haka kitu kadogo sana kumchezea Allah, omba. Katika hadithi, liyasal ahadukum rabbahu hajatahu kullaha hatta yasal shis'a shirakin alayhi idha inqata, mmoja wenu amuombe Allah haja zake zote, hata kama kiatu chako kimekatika, muombe Allah, Allah, naomba kiatu changu nipate fursa ya kukishonesha. Hata uko na uwezo wewe muombe Allah. La taqul hadha shay'un astahi min Allah an as'alahu lihaqaratihi wa annahu amrun sahlun wa laysa lahu ahamiya. Usiseme nasikia haya kumwomba Allah hichi kitu ni kidogo, au usiseme liannaka idha sa'alta Allah faqad ataita aziman min al-ibada fa inna mujarrada ad-du'a ibada azima, kwa sababu wewe kumwomba Allah dua umefanya ibada. Ni kama hivi kusali, si umefanya ibada. Useme mimi kusali rakaa moja ni ndogo, ni ibada. Ukiomba tu dua uko unafanya ibada, unapata thawabu, hata kama ni manufaa yako. Allah nisaidie nipate chakula leo, ni manufaa yako. Dua ni ibada. Faida ya 18, wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka kuomba usaidizi muombe usaidizi Allah. Lakini vile vitu ambavyo mwanadamu anaweza kukusaidia sio vibaya uombe usaidizi. Mtume sallallahu akasema tu'inu rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha, unaweza ukamsaidia mtu kumbeba katika kipandwa chake, sio vibaya, ukampandisha, sio vibaya. Kwa hiyo hadithi inazungumzia vile vitu ambavyo mwanadamu hana uwezo navyo,